Lakini kusema tu kweli, huyu Kase wa kuimba na high note ni clout chaser. Mimi sijaona mtu clout chaser kwa hii dunia kama huyu kijana, kama Kase. Yaani Kase ati anataka kolabo na Kizobii after Kizobii kutoka. Sasa Kase urudishe Kizobii kwa game gani? Wewe uko kwa game. Wewe nani anasikianga ngoma zako siku hizi? Nani anasikianga ngoma za Kase siku hizi? Tukiongea tu kweli, huyu kijana anaga talent. Yaani mbona watu wamwambiagi? Huyu kijana ni official clout chaser number one. Mi kwanza yani siaminigi, yani ma content creator bado nakumbuka tu kitu Kase aliwafanyia mti ya maembe aka Kase aliwaita event na mjui mnaenda wapi, mkaamka tu mkaenda ati nimfanye naye collab nimrudishe kwa game. Yani huyu kijana sasa anataka kuchukua hii clout yote, yani ameangalia hii situation yote. Huyu kijana ameangalia hii situation yote akaona the only way nitaingia kwa, yani huyu kijana I think Kase I think ni mtu akikaa hivi aone mtu anafanya kitu ama mtu ana trend bila yeye yuko, anasikianga kubiela. Because sielewi we collabo sawa, unataka collabo urudishe Kizobii kwa game gani? Wewe uko kwa game gani? Ngoma yako ya mwisho ile ilikuwa na maana ilikuwanga 15 years ago na ulisaidiwa. We ngoma yako kwanza nakuambia wewe unafaa kufungwa na kupelekwa ICC. Uliharibu ile sample.
Nakumbuka tulivyokula malele.
Kase kijana anakaa kama mti ya maembe aliharibu hiyo sample. Yaani kijana tu huwezi tu kaa tu utulie ukae kwako tu ufanye vitu zako, uvae hizo madress wewe uvaa. Yaani ufanye tu ufala zako. Huwezi tu kaa tu utulie uone watu wengine wakifanya vitu ama mtu tu akitrend, hauwezi. Yaani unasikianga ni kama yani ushaona ile zile movie mtu anataka kuchange kama kwe werewolf na alikuwa human. Sasa ana fight zinamvuta hivi ndo huyu Kase anakuaga because this guy is just stupid. Ati mlete tufanye naye collab. Mi kwanza nikiona Kizo ameimba na huyu Kase ndajua sasa Kizo ndo mtu wa kifedule sana. Kizo anajua vitu amefanya kwa maisha yake, zile zimemfikisha hapo. Ni sasa focus tu na vitu zingine. Najua focus tu na vitu zingine. Yaani watu kama hawa clout chaser. Yaani watu wangemsaidia. Saa ile mbona hakuenda kumsaidia saa ile alikuanga huko ndani? Yeye ni oh,
Nataka kufanya naye kolabo. Najua tukiimba ngoma moja na Kizobii, naona kuna venye inaweza mrudisha kwa game. Naona.
Lakini my friend, wewe uko kwa game gani? Mtu aniambie show ya mwisho huyu Kase alieka na ikaja. Yaani unajua Kase, ushasikia watu husema ati oh, ngoma za Niggs husikizwa na mamaid. Siku hizi za ngoma za Kase hata hao mamaid hawasikii. Yaani sasa mimi nashangaa huyu kijana tu, kijana wa kifedule, kijana blood fwa, amekaa tu hivi akaona,
Sini ride na hii cloud ya Kizobii because naona tunaweza toa ngoma.
Si Kase umetoa ngoma huku na Willy juzi imegonga nje. Unaimba Kase hata chura. Unajua kuna watu wengine wakiimba mnafaa kujua hata chura ina sound better kuwashinda because chura ushazoea sauti yake hadi unaweza imbia mtoto wako ama kama uko na brother ama sister mdogo na and the frog goes kru, kru, kru. Hata unaweza imba the lion goes he, he, he. Yani unaweza tolea mtu hii sauti za wanyama zinabamba pia umezoea ukisikia unajua kuna mahali pengine ukienda yani kumetulia nature, unasikia chura, unasikia maji, yani sound fiti fiti za nature. Lakini kuna watu wengine wanaimba vibaya hata yani hauwezi wapimanisha na animals. Huyo ni Kase, kijana anakaa kama mti ya maembe. Kase ataimba hata na bata, ati bata sasa hii imetrend.
Naona hiyo bata jinsi kwa ubaya, naona hiyo bata tunaweza fanya kolabo. Hiyo bata, unajua mimi vile nilikuwa Mathare, kulikuwanga na bata zingine zinapita hapo zinacheza na maji ya sewage, na wenyewe zilini inspire. In fact, Hata God aliniongelesha through hizo bata. Hizo bata jo, mi naweza imba na bata.
Kase will do anything to trend and for clout. Na nishaambia Kase, we fanya vitu zako za ufedule, mambo ya entertainment time yako iliisha Kase. Wewe nilikwambia we Kase, Oga Obesity, fungueni WhatsApp group, mfanye vitu zingine. Hauwezi imba Kase. Unashanga we Kase hata ufai kucomment comment za kuimba za mziki. Kase hata production hauwezi. Just shut up. Vaenda huko kwa nyumba yako uvae madress. Unajua nilikuwa nasema naheshimu Kase because Kase anavaa amelea watoto, amesimama na watoto wake. Nikakumbuka Kase ni mtu anavaanga dress. Ya, mimi nasema tu naheshimu Oga Obesity because Kase ni mtu anavaa dress na ako na watoto. Hiyo ni mambo mbaya, na we ni mtu mkubwa. Unajua hiyo ni vitu za ufedule, tukiwa tu realistic. Mwanaume unavaaje nguo za wamama? Unajua kuna ile mnaweza ona kama Big Mama Martin Lawrence alikuwa na act, analipwa. Hiyo ni movie kubwa. Unaona mtu movie, hata kama movie utapata mtu ni kama kusema tu kweli Crazy Kennar. Crazy Kennar worked. Sasa akivaa hizo nguo unaelewa huyu msee ana act. Hii ni kitu mboka. Najua ama Flaqo worked. Anavaa hizo nguo different different. Kase yes actor. Kase alianza kuvaa dress kitambo akiwa kwa ile kitambo ya red. Yaani ni mtu tu, unajua pia mimi nawaambia Mungu akikuinua usiache Mungu. Kase unajua alifika mahali akasahau Mungu, akasahau vile alikuwa analia. Na hata sasa ile umeacha Mungu, usioneshe watu, usioneshe Mungu mgongo, usioneshe Mungu haga. Kase ni kama alianza tu kuonesha Mungu haga na hizo vitu alikuwa anafanya. Yaani mimi nashangaa hadi nashangaa huyu Kase sasa amevaa hiyo dress, ni nini ana gain? Na hizo ndo vitu nilikuwa najiuliza sasa, Kase sasa amevaa dress, ni nini? Anajaribu kupass message gani? Kuna vitu zingine tu kama sisi wa Afrika na sisi watu tumelelewa vizuri na wazazi. Sisi ni watu tunaheshimu Mungu. Hii ni kwa hata kwa Waislamu, Waislamu wakubali hiyo. Mliona sijui the first huwa alikuwanga gay wa kwanza, alimadwa. Sijui alikuwanga nchi gani hiyo, ati activist na ni mgesede. Alipigwa ridhe zake hadi wakampiga kwa haga. Kuna vitu zingine tu as a man you should not do. Acha tu as a man, as a parent. Unajua Kase ni mzazi. Sijui kama mnajua Kase ni mzazi. Na anavanga tu madress huku. Yaani ni mtu tu atafanya kila kitu tu ndo akuwe kwa limelight. Sasa nimemuona na mimi nataka William Chupa, hii ni kitu ingine ya ujinga usijaribu kufanya. Nitajua wewe hii kitu yote umeifanya for clout. Ukipeleka Kizo kwa Kase, hiyo ni clout. Kase atarudisha Kizo town gani? Kase ako town gani ya mziki hapa Kenya? Sasa hii tukitaja ma musicians wa Kenya tuseme tu kweli, tunaweza taja Kase, mti ya maembe, eh? Tunaweza taja Kase. Tukianza kutaja wasanii sasa ati game, tutakuwa tunajua hii kitu mmeifanya for clout, na kitu yote tunajuanga hii town inafanywa for clout ina fall, zi huanguka, sasa vitu zinakuwa worse. Una get hii kitu William Chupa, I am warning you. Huyu mjamaa atafanya anything. Huyu jamaa ataimbadi na bata to trend. For what? Huyu jamaa ataimba na bata. Kasena featuring Bata Msinga.
Oh, bata. Mimi nilikuwa nikiimba nikaona bata, bata, hebu waibie.
Kwa kwa kwa.
Oh, bata unaimba vizuri hata kunishinda.
Kase will do anything to trend. Anything. Yani hakuna kitu Kase haezi fanya kwa hii dunia to trend. Nyinyi niambieni ni mwanaume mgani ako na akili anaita wanaume na watu anawaambia, lakini hata hiyo siwezi laumu Kase. Vile Kase mti ya maembe, lakini tunafa ali nini aliita wanaume ati kujeni harusi. Wanaume wamevaa manguo mashati tin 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 wanaenda. Nashangaa ma blood four wanaenda wapi?
Ama blood four wanaenda wapi? Kufika huko mnafikiri kufika huko ni gambling, gambling things. Mambo gani ya kifedule? Umetoa watu wazima kwa nyumba, lakini hiyo kaseti eti kakulaumu na laumu tu ni watu ambao wanakufuata, ni akili hawana. Unajua watu wale wanakuonaga huko juu ni akili, brains. Unajua pia mimi because ndo nilisema na nazidi kusema hii town vitu ni mbili, ni either watu waishi na wewe ama wewe uishi na watu. So Kasea anaishi na watu because siwezi elewa vile content creators kama wakumi musicians wanaamka wanavaa wanaenda kwa kitu hawajui nini, what is happening. Hiyo ni madness, total madness. Wewe umeamuka tu, are you mad? Si hiyo ni ufedule tukisema tu kweli, huwezi ni mtu wa oblongata yake ifanye. Tuende, tunaenda wapi? Bana, let us be serious hata kidogo. Na huyu ni Kasea anataka kuchase clout na Kizobii.